Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Spika, waheshimiwa mawaziri na viongozi wote walioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi, awali ya yote ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kukaribishwa Ikulu ili vile vile nishiriki katika kushuhudia kuapishwa kwa viongozi, na pia kukushukuru sana kwa upande wa mahakama kwa kutuongezea nguvu. Jaji wa rufaa tumepata mmoja, vile vile Mheshimiwa Waziri Katiba na Sheria, pamoja na viongozi wote ambao wameapishwa, wanagusa mahakama kwa sababu huduma zao sisi kama Watanzania tunategemea huduma kutoka kwao. Jambo moja ambalo ningependa baada ya kuwapongeza ni kuwaomba tu kulinda imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapa kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu imani siku zote huwa inakopeshwa kwanza, utaendelea kuilinda au utaipoteza. Na hii imani ndio itakuwezesha wewe kutekeleza sheria, kutekeleza kanuni, kwa sababu utakuwa unasukumwa na ule imani ya kustawisha ustawi wa wananchi wa Tanzania. Jambo moja ambalo mtaligundua mara moja, na watafiti wengi sana wamezungumzia, kwamba changamoto kubwa sana katika nchi zetu zinazoendelea sio mapungufu ya sheria, na wakati mwingine sio mapungufu ya bajeti au taasisi, lakini mara nyingi mapungufu ni sisi wenyewe ambao aidha tumepewa kazi ya kutekeleza sheria au tunalengwa na sheria, kwa sababu tunakuja na tabia binafsi, tamaduni binafsi ambazo mara nyingi zinapoteza malengo mazuri ambayo yanalengwa na zile sheria. Kwa hiyo tutakokwenda sehemu zetu za kazi, pamoja na kuangalia sheria, lakini ni lazima tuangalie nafsi zetu wenyewe. Tuna negativity yoyote, tuna tabia ambazo zinafanya sheria zile zisiweze kufanya kazi. Jambo lingine ambalo ningependa kulihimiza, na hii inaonekana sana hasa katika nchi zetu zinazoendelea, tunasisitiza sana haki, lakini tunasahau wajibu. Na kuna watu wameshajitokeza kwamba sasa hivi tunatawaliwa zaidi na haki, lakini tunasahau kwamba demokrasia inajengwa zaidi na kuwajibika, obligation. We mwenyewe mwananchi unaelengwa na sheria, mwananchi ambaye una haki, vile vile una wajibu kwa nchi yako, wajibu kwa taasisi yako. Tunatimiza hilo sharti namna gani? Kwa hiyo ninaomba tu kwamba tutakapoenda kule tuangalie haki, lakini vile vile tusisahau wajibu. Mheshimiwa Rais, napenda kukushukuru sana kwa mara nyingine tena.